Mama Samia Suluhu ameapishwa leo, ni rais, lakini hata kama ameapishwa, ile njia amechukua nayo uongozi, hiyo ni njia ya kiujinga sana, ya kufunga wapinzani wako unawaweka jela. Hiyo ni ujinga gani? Afadhali uende nao kwa debe, uende uwanyang'anye huko, watu wakimbizane.
Vile Ruto anafanyanga.
Ndio hata Ruto atafanya hivyo. 2027 Ruto ataenda na hawa wapinzani ambao wamepoteza network kwa debe, hatafunga mtu yeyote, ataenda washinde pale kwa debe, wakimbizane kwa barabara na watu wapigwe matako nini marisasi, kwa sababu demokrasia ambayo ilipiganiwa na kiongozi wetu, baba wetu, baba wa Afrika, Enigma Raila Amolo Odinga, may your soul rest in peace mahali huko, ni ya kwamba kila mtu ameruhusiwa kupigania haki yake katika kushiriki mambo ya kupiga kura, lakini ile vile mama Suluhu ni mama mkora, hata hakutuma risala za rambirambi kwa baba zetu.
Ni kabisa. Baba.
Bwana.
Wewe hata ukijiapisha leo katika jeshi, ende uongoze wanajeshi hao, kwa sababu na hata wamama wamtaki huyu mama, ako na roho chafu, hata hakupigia Raila kura kwa AU.
Kwa hiyo
Huyu mama ni mkora, huyu mama ni mkora.
wacha tutahamia.
Mama kama huyu ni mama aina gani huyu? Huyu mama ni aibu katika jamii yetu. Huyu mama ni aibu kwa sababu anafanya mambo kinyume vile inafaa ifanywe. Mimi nimehuzunika sana kuona mama kama huyu. Mimi nilikuwa nimeamini uongozi ya wamama, lakini huyu mama ameangusha wamama wote. Inafanya ya kwamba hata Martha Karua angekuwa naibu wetu na tukichukua uongozi, ujinga kama hii ingeendelea. Na hata Mungu akaona njia zake ya kufanya mambo. Hata afadhali Raila hakuchukua. Saa hii tungekuwa na shida ingine hapa ya Martha Karua.
Angeimpisha.
Ya wamama kukimbia peke yao.
Martha Karua ndio mmoja wao. Saa hii anajifanya ati anashutumu huyo mama. Na wakati hata yeye alikuwa anapiga kampeni hapa, alikuwa anataka. Kwa hivyo mimi nataka kusema Mama Samia Suluhu, safari bado. Safari bado. Nikiongelea mambo ya ODM, mimi naongea kama mtu wa ODM. Oburu Odinga anaongea Burukenge. Kwa sababu we cannot just get a deputy president, a ceremonial seat, a principal helper of the president. Ya kwamba yeye ni mtu wa mkono. Yeye anapangwa enda hivi, wewe enda hivi. Wakishtuka wanaweza amuka asubuhi wana impeach wewe. Saa hii Gachagua ako wapi? Hatuwezi enda tu ati sisi watu wa ODM tunataka DP. DP ya kazi gani? Hatutaki mambo ya DP. Waachia huyu mtu wa soprano ndiye anaweza kimbia hapa na pale, huyo ndiye anaweza tumu. Kwanza yeye ndio mfupi, anaweza tumu aende haraka haraka sana. Anaweza kimbia hapa na pale. Mimi nataka kuambia Oburu Odinga, nilisikia mkisema hii jambo mkiwa na Ruth Odinga. Wacheni hiyo mambo ya ubroka. You cannot use us this time round to bargain for your political gain this time round. I want to tell you that as a youth and as a member of ODM, that we are not going to go that direction. We are going to support William Ruto unconditionally, and we are not going to just come with the deputy president position.
Yero umesoma.
That is the bargaining power we are coming with, that DP. Ati ukishapewa DP sasa,
Yero Kiingereza.
Unatumwa.
DP ni mtu ambaye anatua, wewe ende ulete nini sukari, anaenda. Wewe ende ulete chumvi, anaenda. Wewe kaa chini, anakaa. Sasa wewe ni choir master, anakuwa hivyo.
Yero umeenda
Wewe utakuwa master ceremony vile Kindiki alikuwa master ceremony pale nini Bondo, anakuwa hivyo. Kwa hivyo mambo ya deputy president hatutaki hiyo. Sisi tupee finance, sisi tupee treasury, sisi tupee energy, sisi tupee roads, ma ministry kadhaa na PSS kadhaa ndio tunataka. Na uajiri watu wetu kazi, uajiri watoto kazi, uajiri vijana wetu kazi, uajiri wa mama wetu kazi, lakini mambo ya DP hatutaki. Mimi nataka kusema ya kwamba nimeshukuru hata Babu Owino ameandika huyu jamaa. Babu Owino ameandika huyu jamaa, alimpea kazi. Huyu jamaa saa hii ako na kazi.
ya kuokota matakataka.
Viongozi kama hao, huyu sio takataka. Huyu mtu anafanya kwa bank, hata saa hii ametoka kwa bank, kufanya kwa bank.
Wacha.
Tunataka viongozi kama hao.
Takataka.
Tunataka viongozi ambao wanatupea kazi, sio viongozi ambao wanatutumia sisi kubargain mambo ya deputy. Sio viongozi ambao wanatumia sisi kusema ya kwamba tunaenda kwa barabara. Hatutaki mambo kama hiyo. Ya mwisho, wa safari hii ni vijana wanachukua uongozi.
Na mimi nitaenda pale Kileleshwa Ward kutoa yule jamaa ambaye ako na kichwa kubwa na mdomo kubwa, Robert Alai. Mimi naenda kutoa Robert Alai.
We Alai.
I want to warn Robert Alai, I'm coming for you.
Alai.
I'm coming to compete against you in Kileleshwa Ward. Kwa sababu wewe ndio mkora ambaye unataka kuambia watu ati baba ya huyu ni mtu fulani. Wewe nani nataka kuambia Robert Alai, kama wewe ndio ulilala na mama Babu Owino, utuambie.
Hiyo kichwa kubwa iko Ujaluoni.
Kama wewe ndio Muhindi ambaye ulifanya hiyo jambo, utuambie. Na kama unajua Muhindi ambaye ni baba ya Babu Owino, utulete hapa. Kwanza wewe Robert Alai, wewe sio Mjaluo.
Wallahi.
Hiyo kichwa kubwa na mdomo kubwa, hiyo ni ya Waluya.
Hiyo mapua si ya Wajaluo bana. Hiyo kichwa si ya Wajaluo.
Unajua wakati tulikuwa tunasoma adaptative features ya Mluya ni mdomo na kichwa kubwa.
Ya Mluya. Na kichwa kubwa.
Hiyo ndio Robert Alai. Robert Alai sio Mjaluo.
Rudisha
Huyo ni Mluya wa Maragoli hapa. Wa Maragoli, hiyo kichwa kubwa hiyo ni ya wa Maragoli hiyo.
kichwa premature, si hata kichwa kubwa. Kichwa kubwa premature.
Kwa hivyo Robert Alai, uache kuambia watu mababa zao. We want to tell you that, tell us kama wewe ndio ulifanya hiyo kitendo utuambie. Wewe unaaibisha hata mama babu. Anasikia aje ukiita mtoto yake ni Muhindi? Na hata kama ni Muhindi, amelelewa kwa Ujaluoni. Amekuwa Mjaluo by naturalization. Kwa hivyo Babu Owino ni Mjaluo, mambo ya hakuna mtu ambaye amekuuliza ni Mjaluo ama sio Mjaluo.
By birth.
Kwa hivyo we are not in the contest of who is a Luo, who is not a Luo. And for your information, even you yourself, you are not a Luo. Wewe kwanza ulikuwa mwizi wa vitabu pale Ambira High School wakati ulikuwa na Onjiko.
Onjiko alikuwa anaiba mattress.
Ulikuwa unaiba mattress Onjiko, umekuja hapa Nairobi unasumbua watu, wewe ni mkora, hakuna mswada wa maana umepeleka katika county assembly ya kusaidia wananchi.
Na yeye ni blogger.
Wewe kazi yako ni blogging, hiyo ndio kazi yako.
Bure kabisa.
Babu Owino hata anasaidia wanafunzi kuwafunza maths pale online. Mimi nakuja Kileleshwa hapo, Robert Alai, I'm coming to contest against you. Pale Kileleshwa hautapata hiyo kiti. Mimi nataka kuambia vijana tuwafukuze hawa wakora wote waende.
Waende nyumbani.
Asante.
Kulingana.